Sasa mzee wangu, nimekuja kwenye familia yenu kuoa,
Naam.
Ndio, ndio.
lakini mimi kama muoaji na swali nataka niulize.
Ah, uliza
Uliza.
Bila shida yoyote, ondoa shaka, ondoa
uliza uliza. Ah, hiyo haina shida.
Kuwa huru.
shaka, ondoa shaka.
Ondoa.
Niulize?
Jisikia huko kwenu.
Okay, asante. Mimi siwezi kujisikia niko kwetu kwa sababu nyumbani kwetu kuna njaa. Sasa kwani hapa kuna njaa, kuna chakula?
Ah, basi jisikie kama upo chooni au labda.
Hapa story tu.
Hapa mimi najisikia kama niko kwenu. Okay.
Ndio kwetu.
Huko kwetu.
Ndio, sio kwangu.
Sawa. Sawa.
Sasa mzee wangu nataka niulize hivi.
Uliza tu baba.
Mimi watoto wako wote nawajua. Mke wako ni mrefu, wewe mwenyewe ni mrefu, yule mwanaume mwingine mwenye mirasta mingi naye ni mrefu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nashindwa kujiuliza mwanao wa kike ufupi kaurithi wapi? Au ulichepuka? Nisije nikamua kumbe ana tabia za kuchepuka chepuka.
Baba, baba, matusi hayo.
Yaani hayo ni matusi sasa.
Hayo matusi.
Hayo matusi. Wewe nani?
Matusi hadharani.
Hapo naweza nikakupiga makofi wewe.
Alitachi. Alitachi mzee, punguza munkari.
Hayo sio matusi, ni swali mimi nimeuliza.
Eti jamani, huyu ndugu yetu hakuwepo.
Ndiyo.
Unamsikia huyu anachotuambia kitu cha ajabu?
Eh?
Asemaje?
Eti dada yetu mfupi, eti mzee kachepuka.
Eti?
Sikiza, achezi kaleti huyo.
Ah, huyu naye huyu.
Huyo achezi kaleti.
Huyu.
Uongo baba?
Huyo, yaani hajajua. Sasa baba, kwanza nasema hivi, hiki kikao kwanza hakinihusu.
Ndiyo.
Kimeisha na mke
Sasa ndo baba
Kimeisha.
kakosa.
mkwe.
Wewe unakubali kuolewa?
Mwacha kalete ubwabwa, mwacha kalete ubwabwa.
Sikubali kuolewa mimi. Mwanaume gani? Wewe kwenda.
Sasa
Nani akuwa wewe umekuja kututukana mbuzi wewe?
Maji hakuna wao?
na mimi mwenyewe mwanamke nilikuwa simpendi kwa sababu anafunza, anatembea na vipini vya kujitumbulia funza.
Ah.
Ndio, ndio.
Sasa si tunavipenda hivyo hivyo na tunampenda mbuzi wewe.
Mtu mwenyewe umekonda, nyama sijui
Umeelewa?
Eti ananiambia mimi nimekonda wakati mimi ndo
umeazimisha.
Asema ah, kumbe.
nimecheza ile movie ya Anaconda. Mimi na kampuni inaitwa Anaconda, wafanyakazi wote wamekonda.
Naijua hiyo, naijua, naijua.
Unajua iko Kenya.
Nini kwani?
Kenya, sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nimeambiwa na majirani kwamba zamani babako alikuwa kila akimpa mamako mimba anajifungua watoto wa kiume. Akaenda kukutoa wewe kafara kwa mganga ili apate mtoto wa kike na akamzaa yule mfupi.
Ndio.
Ni kweli?
Hata mimi nakulaga kwa sababu zile zikijaga zinakujaga za moto, babangu ajua kupika.
Basi nitakuoa wewe.
Hiyo haina shida, imekwisha.
Twende saluni basi.
Wakileta tunakula.
Twende saluni ukatengeneza nywele.
Nasemaje?
Twende saluni ukatengeneza nywele ujiandae na ndoa.
Hamna shida. Kwani alikuwa anasemaje?
Twende.
Ulikuwa unasemaje?
Twende ukatengeneza nywele ujiandae na ndoa.
Ah, katengeneze nywele kajiandaa.